Kubwa ni kwamba tarehe 29 mwezi wa 11 tunategemea kuweka history katika upande wa masumbwi. Ukichukulia kwamba pale nyuma tulikuwa kuna mambo ya migogoro, wachana nayo. Sasa tunataka tuweke picha mpya kabisa ambayo tuna imani Mheshimiwa mtukufu wetu, rais wetu mpendwa JPM hatakuwa ni mgeni rasmi, kwa sababu tushapeleka maombi ya awali. Na hii tunataka tuitikise Afrika kwa muda mfupi tu katika upande wa masumbwi tarehe 29 siku ya Ijumaa, hapo ambapo tutakapomwona bondia mkubwa kabisa duniani kutoka katika kambi ya Manny Pacquiao anakuja kupigana na bondia namba 1 katika Afrika. Kwa sababu Mwakinyo sasa hivi ndio bondia namba 1 katika Afrika. Kwenye ngumi tuna upande wa nyota, bondia Mwakinyo ana nyota 4. Bondia Mwakinyo naweza kusema ndio kiongozi kabisa mkuu katika Afrika kwenye upande wa uzito wake. Unajua ngumi zinaenda na uzito. Msije mkachukulia kwamba yani katika mabondia yote, hapana. Katika ule uzito wake wa super ultra yeye ndiyo namba 1 katika Afrika. Yani tuna mwakilishi bora katika Afrika, tofauti na kwenye mpira ambapo unaweza kusema kuna wachezaji wengi tu katika Afrika. Lakini naomba kuwaambia tu Watanzania wote mjue moja kwa moja tarehe 29 maandalizi yote yanakwenda vizuri. Na bondia huyo Mfilipino tunategemea ataingia na timu yake ya watu zaidi ya watatu. Wanaingia hapa siku 10 kabla ya pambano ili kuzoea hali ya hewa na mazingira yoyote ambayo itakuwa ni rafiki. Kwa hiyo hiki si kitu jambo la kawaida kwa bondia kutoka nje kuwahi ndani ya nchi zaidi ya siku 10. Ujue ni kitu gani ameweka kichwani kwake kuhakikisha kwamba anachukua ubingwa, ushindi huo katika pigano ambayo haitakuwa la mkanda wowote, isipokuwa itakuwa limemweka bondia yoyote atakayeshinda kwenye mazingira mazuri kupigania mikanda mikubwa ya duniani. Maana duniani kuna mikanda ambayo ni mikubwa na mikanda mingine si mikubwa, mikanda mingine ni ya kawaida, lakini huu utakuwa ni mwanzo wa bondia yote atakayeshinda pale kwenda kugombea mkanda wote mkubwa kabisa duniani. Kwa hiyo tarehe 29 tuna imani mambo yote yatakuwa yamekaa sawa. Tuna viongozi wengi mbalimbali, lakini tuna imani wataongozwa na mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa JPM, rais wetu Magufuli ndio atakuwa mgeni rasmi katika hilo pambano. Tuna imani 100 kwa 100 kwa sababu tayari tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba anaingia pale ili tuujaze uwanja. Kazi kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba tunataka tuhakikishe kwamba bondia wetu anashinda. Pamoja na kwamba huyu bondia anayecheza naye sio wa mchezo mchezo, kwa sababu bondia ambaye ameshagombea mkanda wa WBC, yani hapa tunaongelea timu ambayo ishaingia fainali ya kombe la dunia. Nadhani hapo lazima ujiulize kwamba hii ni timu ni kali. Kwa sababu mtu ambaye ashachezea mkanda wa WBC japo kuwa hakuuchukua, yani sawa sana kusema bwana timu fulani ishawahi kufika fainali ya kombe la dunia, sasa ndo tunapambana nayo, ni kitu kama hicho. Kwa sababu huyu bondia huyu sio bondia wa mchezo mchezo, ni bondia mkali kweli kweli, sio masiara. Na kile kitendo nimemwambia ni kuja na kampani yake na kuja na siku 10 kabla, kwa sababu kila siku tunakwenda nje, tunaenda sana sana ni mtu mmoja, lakini na maana wao wenyewe pamoja na mambo mengine bado wametengeneza kamati yao ya ushindi, na wanaweza kusema wanakuja watu 4, lakini ukastukia wamekuja zaidi ya watu 10 kwa sababu wale wana uwezo. Kwa hiyo kikubwa tunaombeni Watanzania wote kwa pamoja siku hiyo tarehe 29 mwezi huu tukusanyike kwa wingi pale uwanja wa Taifa, tupeane support kwa sababu ndio mwanzo wa.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.